Amesema katika kudhibiti hali hiyo wanapaswa kuendelea kushirikiana na walimu wakuu ili kusimamia pamoja na kuweka mikakati bora ya kuondosha vitendo hivyo ikiwemo ufuatiliaji wa masomo kwa wanafunzi. Akizungumza baada ya kupokea msaada wa printa 130 kutoka Jumuiya ya Muzdalifa, Mheshimiwa Riziki ameshukuru taasisi hiyo kwa kusaidia ukuaji wa sekta ya elimu Zanzibar na kusema hatua hiyo italeta mageuzi katika utendaji wa kazi za skuli.
Kwa niombe sana basi tushirikiane vizuri kuhakikisha kwamba ile mitihani yetu ambayo tunaifanya sisi wenyewe tunaidhibiti. Tukisema tunavujisha mitihani yetu ya ndani, hatuwasaidii wanafunzi. Maana mtihani ukishakuvuja, mwanafunzi haji kwa akili yake. Ashavujishiwa, kashavuchukua, anakuja pale ndio ile copy and paste anabandika anaondoka. Zinakuja result tunajisifu, kwa tathmini hii mara hii imetoka toka mazuri. Tupo, kumbe yale yote ni forgery. Mwisho wa siku zinakuja result za mwisho, tunaanza kulalamika maziro haya yanatokea wapi? Ndio tunaachia sisi wenyewe.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Muzdalifa Abdallah Hadhar Abdallah amesema wametoa vifaa hivyo kuondosha matatizo yanayozikabili skuli mbalimbali ya kutumia ofisi za nje kwa kazi zao, kitendo ambacho kinasababisha kuvuja kwa baadhi ya siri ikiwemo mitihani.
Hapa tumehisi tutasaidia baadhi ya changamoto za walimu au skuli ambayo wengine wanapata kama hivyo. Utakwenda skuli hakuna printer, wanatunga mitihani, wanapeleka kutolewa katika stationery, si watu waaminifu, mitihani inavuja wakati mwingine. Kwa hivyo hii na sisi tuko kuiunga mkono Wizara ya Elimu ili inshallah mitihani ifanywe vizuri na mengine ambayo yanahitajika yafanywe vizuri.
Zaidi ya shilingi milioni 34 zimetumika kwa ununuzi wa vifaa hivyo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.